Lakini huyu mtu wa Mungu tumpe haki yake, awa tulindane, tuonyane na tusamehane.
Ramadhani apewe haki yake, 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 Ramadhani apewe haki yake.
Nachotaka niulize ni kwamba hivi, kwanza nianze kabisa kwa kuipa pole familia ya Ramadhani aliyejiua kwa kudhulumiwa haki yake. Lakini nataka nijiulize, Mbarikiwa alimtetea huyu, ana undugu naye? Mbarikiwa alimtetea huyu, hana ushirika naye, sio mshirika wake. Amenisaidia mimi, nilikuwa mteja mraibu wa madawa ambaye serikali ilishindwa kutusaidia, lakini yeye alijitokeza kukaa na mtu mteja, kukaa na mraibu wa madawa ni kitu kigumu sana, ni kigumu sana. Hata wewe nikisema leo uishi na teja huwezi, huwezi. Lakini alitukumbatia, alitusaidia mpaka leo hii tuna thamani mbele za watu na tuna thamani hata machoni pako unayetusikiliza. Lakini swali langu ni kwamba huyu Ramadhani alimtetea, tena ni Muislamu, si wa dini yake, bali Mbarikiwa ni mtetezi wa utu. Na je, huyu mtu alichokuwa anataka au nyie mmefurahia kwa kifo cha Ramadhani na familia yake kubaki kwenye hali ya unyonge na upweke kwa sababu ya dhuluma? Hapana, hapana. Mbarikiwa hana ubaya na nyinyi serikali, hana ubaya na mtu yoyote na dini yoyote, bali anachojaribu kutetea ni utu wa mtu mwingine, anatetea ubinadamu. Kama huyu unaona kabisa angepewa haki yake asingejiua, asingechukua maamuzi magumu kama hayo, ila kwa kule kuzidi kuumiwa milioni 986 ni hela nyingi sana, ni hela nyingi sana. Hata wewe unayenisikia ungeumia kwa vyovyote vile. Lakini Mbarikiwa kosa lake liko wapi? Kosa lake liko wapi? Alichokosa kwenu ninyi serikali ni kipi? Ni kipi? Ni kipi alichokosa? Anatetea mauti hii isingetokea kwa vyovyote vile, kwa vyovyote vile asingejiua, angepewa hela yake, asingejiua.
Waziri mkuu alishughulikia, rais akaagiza kwamba alipwe, lakini kimya. Amelalamika mtu wa Mungu, katoa ushahidi wa kila aina, lakini kimya. Kama semayo ni kweli, basi tishio ni ukubwa wa mnyololo wa waliohusika. Mawazo kutoka kwa Mungu yanasema kama tutaki wapate shida tuwasamehe, lakini huyu mtu wa Mungu tumpe haki yake, awa tulindane, tuonyane na tusamehane.
Ramadhani apewe haki yake,